Karibu tuzungumze, karibu tufurahi, karibu ni kusabahi. Keti na Debby.
Mtazamaji wa DSJ TV, karibu sana kwenye kipindi cha Keti na Debby. My name is Debby na leo unataka kujua nimeketi na nani? Basi usitoke, kaa hapa hapa kwenye DSJ TV. Lakini pia nikukumbushe subscribe YouTube channel ya DSJ TV ili uwe wa kwanza kupata notifications zote ambazo zinajili hapa, ikiwemo matukio mbalimbali na taarifa mbalimbali. Lakini pia wapate kupitia Instagram @dsj_media, utapata kuona matukio mengi zaidi. Also nipate mimi kupitia Instagram @imdebi31, utaona matukio mbalimbali na vipindi mbalimbali vya kuhusu Keti na Debby. Usiondoke, hii ni Keti na Debby.
You are watching DSJ TV, the College Television.
Naam, tumerudi kwenye Keti na Debby na leo nimeketi na nani? Basi onana naye, nimeketi na Jo Wonder. Jo Wonder, karibu sana kwenye Keti na Debby.
Shukran sana.
Mimi kwa upande wangu, wewe ni mtu ambaye nakufuatilia sana hasa kwenye comedy, na unajua mimi ni fan wako sana, nakufuatilia na miaka kama miwili toka nimeanza kufuatilia. Tuanze na jina la Jo Wonder.
Shukran sana.
Ili jina lilitoka wapi? Kwa sababu katika wachekeshaji nimefuatilia wachekeshaji wengi, kuna Josh Wonder, kuna Joe Master. Kwa nini Jo Wonder na sio jina lingine?
Well, nakumbuka kipindi niko college pale IFM nilikuwa na marafiki zangu ambao mara nyingi walikuwa wananiambia, "Ah, brother, unajua we kila kitu unachokifanya yani it's wonderful, unajua eh?"
Yeah.
Ya, kwa hiyo na mimi jina langu naitwa Joel. Kwa nini sasa usiweke kama brand fulani hivi, unajua eh?
Okay.
Kwani una kitu? Wakawa wananiambia sana una kitu na kitu. Kwa hiyo vile nikasema okay, sasa kwa nini okay, kwa vitu ambavyo wananiambia kwamba nina kitu, nikasema okay, nitafute jina ambalo linaweza likaniweka kwenye peak fulani, yani la utofauti. Kwa hiyo ndo nikaamua tu nijiite Jo Wonder.
Ah, okay.
Yeah.
Na comedy ulianza mwaka gani?
Okay, comedy nakumbuka mi nilianza kitambo. Nilianza kitambo lakini nilikuwa nafanya zile na narusha tu kwenye magrupu tu ya marafiki zangu ambao tumeunga, unajua zile mtu unaishi nao nini, unajua zile.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu vyangu wanarusha, narusha, wanavisapoti. Nafikiri kama ni 2009, 2010.
Ah, kitambo.
Ehe, ya, afu nikaachaga.
Yeah.
Nikaachaga, nikafanya nilikuwa nasoma. Baada ya kumaliza sasa college nikasema okay, sasa hivi naweza nikafanya comedy kwa sababu ni kitu ambacho unajua ndoto sio kile kitu ambacho kinakufanya wewe ulale. Ndoto ni kile kitu ambacho kinakunyima usingizi.
Yeah.
Kwa most of the time nikikaa yani kitu kinanisumbua, fanya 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 fanya. Ya, kwa ndo hivyo nikaja nikarudi 2016 ndo nikaanza rasmi.
Okay. Comedy ambayo ulikuwa unaifanya kipindi cha nyuma wakati uko chuo ilikuwa ni comedy aina gani?
Ni ile comedy tu ambayo unasimama darasani una nani tu unatoa tu idea fulani tu, watu wanacheka wanafurahi hivyo. Yaani nilikuwa naishia humo, yani nilikuwa siko serious kwamba labda nijirekodi si nifanyeje, nasimama tu darasani nachekesha alafu nakaa.
Okay. Sasa wakati 2016 ilikuwaje? Nini kilikurudia tena ukasema okay, ngoja nianze ni stick kwenye comedy?
Well, kiukweli kuna siku moja nilikuwa nimekaa tu sehemu, kuna dada mmoja ambaye alikuwa anapenda sana ni kwamba na kitu ninachokifanya. Kwa hiyo akaniambia, "Jo, unajua unachekesha sana. Kwa nini usifanye kitu serious? Unajua una kitu."
Yeah.
Unajua zile. Sasa alikuwa hajui nyuma nilikuwa nafanya nini, lakini unajua zile, una kitu bro. Kwa nini usifanye? Unajua zile, basi ndo nikasema okay, ngoja nianze kufanya. Kwa sababu hata mimi mwenyewe ni kitu ambacho nilikuwa nataka nifanye, lakini kutokana tu mazingira nini nikawa nawaza sasa familia tena, mbona hamna comedian katika familia yangu, unajua zile, hakuna hata msanii.
Wewe ndo wa kwanza.
Sasa wanashangaa tena, afu mimi nimesomea mambo ya accounting.
Yeah.
Unajua afu eti mtu uwaambie eti mimi nataka nifanye comedy.
Uanze comedy.
Kwa hiyo hicho kitu ambacho ndio kichwa kinaniumiza, lakini nikasema no, Ngoja tu nijipambanie nianze kufanya.
Mm.
Yeah.
Video yako ya kwanza ya comedy ilikuwa ni aina gani?
Nilijichukua mwenyewe kwa ndani tu nikajichukua, nikamtumia rafiki yangu.
Aha. Mhm.
Rafiki yangu akaiposti status.
Mm.
Wakawa wanamuomba, bwana yo turushie turushie turushie.
Mm.
Kwa nikaja nikashangaa imetumwa kwenye group la familia.
Ma.
Wewe si wewe huyu? Unajua zile.
Ehe.
Yeah, nikasema ni mimi. Ah, bwana wewe unaonekana mkimya mkimya, kumbe una mambo yako haya.
Mm. Yako.
Ya hivyo nikashangaa kweli, nikasema ah, sasa imeendaje kati nimetumia tu rafiki yangu amepost status.
Mm. Mm.
Pale ndo mimi mwenyewe nikashangaa, ah, vitu vinaenda eh.
Eh.
Yeah.
Sasa familia wao kwa ujumla wanasemaje kuhusu comedy? Maana kuna wazazi wengine hawakubali mtoto afanye comedy.
Ya, kihusu familia, okay, mimi ni nimebahatika nimelelewa na mama.
Mhm. Mm.
Ya, mama ni mtu ambaye ananisupport sana. Ni zile anasupport sana.
Mm.
Kwa upande wangu, familia kwanza walikuwa wanataka mimi nisome. Okay, nimesoma.
Ndio.
Ehe, nimemaliza. Kwa mimi na familia kuhusu swala la comedy wala hawana shida.
Ah, nakumbuka wakati video yako niliyoiona ulikuwa umeweka bleach kichwani hapa mbele.
Okay? Okay.
Ilikuwaje ukatoka kwenye style ya bleach ukarudi normal?
Well, ni kutafuta tu tofauti tofauti.
Mm.
Ya, ni kutafuta tu tofauti tofauti tu kwamba unajua ukiwa msanii lazima ubadilishe.
Ubadilike.
Unajua itafikia kipindi nitakuja kusuka labda yani ikipaswa mimi nitasuka.
Ah. Yeah.
Unajua itafikia kipindi utavaa magauni.
Mhm.
Unajua unatafuta tu namna.
Okay, ukubadilika. Joe, umekuwa ukibadilika, leo umejirekodi video normal, lakini kesho kutwa tunaona unachekesha kwa kutumia wanyama. Nataka tuongelee hiyo uchekeshaji wa kutumia wanyama. Huo unafanyaje fanyaje mpaka inatokea vile?
Unajua mimi ni mtu ambaye napenda kuigiza sauti za watu.
Mhm.
Na kipaji hicho. Kwa hiyo ni namna tu nikaona okay, kwa sababu sio kila siku unafanya wewe tu, lazima uonyeshe kwamba uwanda wako, si unajiita Jo Wonder, uwanda uko wapi sasa eh?
Mm. Yeah. Mhm.
Ehe, kwa pia nikaangalia nikasema kwa sababu mashabiki wengi ni watoto wa kike, nifanye namna ambayo nitaigiza sauti kama mdada, unajua zile.
Mm. Mm.
Ehe, na kiukweli nilijaribu tu video moja nikasema hebu ngoja niangalie.
Eh. Wadada wakapenda.
Huwezi amini ile video tu nilofanya na 1.4 million. Yeah, sure.
Wow. Aha.
Nikashangaa kumbe, nikasema vitu vinaenda. Basi ndio nikawa nafanya mwendelezo.
Mm. Kila siku. Ni ina maana kwamba unaingia studio unarekodi?
Ya, kuna studio ambayo ni iko ninapoishi, ya mara nyingi naingia na naingiza tu sauti hivyo.
Mm. Unarekodi.
Yeah, sure.
Ah, nakumbuka kama wiki moja nyuma imepita, kama nitakuwa sijakosea, uliposti video ulikuwa ukizungumza, lakini kwenye ile video uliandika kwamba kuna mchekeshaji anaiga aina ya uchekeshaji wako ambaye ni Mr. Mwanya.
Okay.
Lakini watu comments zao wengine unajua wanakubali, wengine labda wanadhihaki. Wewe kwa nini uliandika ile caption kwamba Mr. Mwanya anaiga aina ya uchekeshaji wako?
Kweli. Kiukweli mimi hizo comedy ya kuimba kidogo na rifaa na kwa mfano na comedy yangu nilikuwa nasema kwamba kipindi cha nyuma mwaka jana nilikuwa nafanya zile kwamba unajua mwanamke akiingia kwenye mahusiano bwana, utawaona, unajua zile na litawachuma sana litawa, unajua zile.
Mm. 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 Yeah. Nakumbuka. Yeah.
Kwa nilikuwa nafanya zile.
Mhm.
Sasa na ile ndio imenitambulisha mimi kwamba Jo Wonder ni style yake ya comedy.
Mm.
Kwa hiyo sasa nikawa nashangaa, okay, sio kitu kibaya mtu kuiga, lakini anauiga ile yes kwamba ndo mstari wako, kwamba yani huu ndo mstari wangu, huu unaingia, yani anaingia anaiga.
Mm.
Kiukweli ni remind kwa sababu vile vitu ambavyo wanakifanya yani mimi vilikuwa vinanikwaza, unajua zile, nikasema okay, ngoja tu niandike, akiona poa hivyo, unajua zile ya sure.
Mm. Okay. Poa. Sasa kwenye ile comment nilivyokuwa nasoma kuna mtu akasema wewe mbona unamuiga Mr. I mean Mwaisa aina ya komedi yake. Ni kweli unamuiga Mwaisa?
Okay. Ah, no, no, hapana. Mwaisa ni mtu ambaye anafanya vizuri, comedian mzuri sana.
Mm.
Siwe mnafiki, ni mtu ambaye namwangalia.
Mm.
Na sijapataga bahati hata kuonana naye au kuwasiliana naye chochote.
Mm.
Mwaisa anaigiza lafuzi ya nini? Ya Wanyakyusa.
Mm. Yeah.
Ya, mimi naigiza sauti ya wadada.
Yeah, ni shoga yangu yani wewe. Unajua zile.
Yeah.
Sasa Mwaisa hafanyi vitu hivyo. Kwa hiyo ukiniambia kwamba namuiga Mwaisa utakuwa unanikosea. Yaani mtu atakayesema kwamba namuiga Mwaisa atakuwa anakosea sana yeye, kwa sababu mimi naigiza sauti za wadada.
Kwenye atakuwa anakukosea.
Mimi sijawahi kuiga sauti ya Unyakyusa. Unajua, na kiukweli siwezi kumuingilia.
Ndio.
Yeah, na anafanya vizuri vitu vyake naviona, napenda, nafuatilia.
Kweli.
Yeah, sure.
Inaonekana. Sasa wewe ni mchekeshaji kwa kutumia mitandao, I mean Instagram and TikTok, si ndio?
Yeah, sure.
Unaweza ukasimama kwenye stand up comedy ukachekesha?
Yeah, yani kiukweli ndo kama hivyo nilivyokuambia, tangia nimeanza comedy mimi nilikuwa nasimama darasani nafanya yani, unajua zile, yani kiukweli sio mnafiki.
Yeah.
Unajua hizi comedy nimeanza kwa sababu wanakwambia anza na ulicho nacho. Unajua zile, sababu sikupataga bahati ya kwenda kwenye tamasha yote kufanya, lakini huwezi amini ni moja kati ambayo vitu ambavyo naviweza sana.
Ndio.
Yeah, naweza nikakaa somewhere na nikafanya na watu wakafurahi. Yeah.
Jo, nikiangalia kwa jinsi ambavyo unachekesha na ninavyokuona ni mtu ambaye uko very serious. Kwenye mahusiano yako ukoje?
Kwenye
Mahusiano.
mahusiano kiukweli sina, niko single. Niko single.
Kwa nini uko single?
Ni maamuzi tu. Unajua mahusiano ni maamuzi, unajua kuna kipindi ikitokea unakuwa kwenye mahusiano. Mahusiano sio kile kwamba ngoja sasa nianze mahusiano hapa, inatokea tu kwamba unampenda mtu tu hivyo,
Nakuelewa.
mnafanya maisha yani.
Okay. Sidhani kwamba mpaka hapo ulipo sasa hivi hujawahi kuwa kwenye mahusiano. Ushawahi kumfuata mdada labda ukamwambia mimi nakupenda hivi hivi kwenye uchekeshaji wako, mimi nakupenda, na hakukuamini kwa sababu wewe ni mchekeshaji na anaona huyu ananitania bwana.
Yeah, kiukweli kiukweli ndio. Kwa kipindi hichi ambacho nimeanza comedy ndo ni na miaka 4 niko single. Unajua na miaka 4 niko single. Lakini swala la kumfuata mdada kwa kipindi hichi nisiwe mnafiki, hapana. Ni zile tu unataniana na mtu tu, zile hivyo tu. Yeah.
Sawa. Sasa unafanya comedy, sawa. Comedy inakulipa vipi? Na nikiangalia unafanya comedy kwa kutumia Instagram, mitandaoni tu, inakupa benefits gani?
Sure. Msingi wa mtu ni watu. Unajua zile kiukweli nisiwe mnafiki. Mafanikio makubwa ambayo nimeyapata mpaka sasa hivi ni kujuana na watu. Hata bila kufanya comedy wewe usingenifahamu.
Sure.
Kwa hivyo, lakini mambo mengine yatakuja. Unajua mafanikio, definition ya mafanikio ina upana. Lakini mafanikio mpaka sasa hivi ni kujuana na watu hivyo.
Kama nani umejuana naye maarufu?
Watu wengi, watu wengi, watu wengi, wasanii wakubwa, ya hivyo. Ya, na inakuwa ni rahisi sana kuwasiliana nao, wasanii wakubwa wamenifollow, ya hivyo. Kwa hiyo nakuwa hivyo na wananishauri, hivyo.
Sure. Sasa wewe nikiangalia kwenye Instagram yako mtu ambaye anaku appreciate ni Kinasa Msukuma, si ndivyo?
Sure.
Sasa nilikuwa nataka nikuulize kwa wewe upande wako, kati ya Fred Vunjabei na Kinasa Msukuma nani ni tajiri?
Well, kiukweli Freddy Vunjabei sijawahi kukutana naye, sijawahi kupataga nafasi ya kuwa naye karibu kumjua. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba Freddy Vunja, siwezi kumzungumzia kwa lolote lile sababu sijawahi kupata bahati hiyo. Lakini Kinasa Msukuma yuko vizuri. Yuko vizuri na ana hela.
Uko vizuri kwenye upande upi?
Ana hela. Ni mfanyabiashara mkubwa sana pale Kariakoo. Hivyo ya sure.
Sawa. Sasa Jo, kumekuwa kuna wachekeshaji kwa njia ya memes na tunawaona anafanya kuna hii conflict kwamba wanataka sana matangazo kupitia Instagram, wanagombana.
Naam.
Wewe kwa upande wako kwenye issue ya matangazo haujawahi kugombania kwamba mimi nataka matangazo tu?
Kiukweli kwa masuala ya matangazo, yaani mimi nina mipaka sababu siwezi mtu timu mganga nimpostie, sio mganga kutoka mimi nina mipaka yangu, mtu ambaye nitatangaza ni unajua sijapata bahati kukutana na hizo kwamba kugombania matangazo, lakini matangazo ambayo mimi nayapataga ni ya mtu ambaye labda ana biashara yake tu, vipodozi labda, ana nini saluni yake, ana wanauza keki, mara nyingi ndo nadili nao sana.
Makubaliano yako na wao inakuwa ni kuanzia bei gani?
Yeah. Hapana, yani sinaga kiwango kusema kwamba hichi ni kiwango, lakini unaangalia na kazi na mtu anatakaje. Kwa mfano mtu anataka kumpostia tu labda na utagi pale, na mtu ambaye anataka ufanye kabisa video ni tofauti. Kwa hiyo inategemea na mtu namna atakavyokujia.
Okay. Huyu alikuwa ni Jo Wonder. Ameongea mengi zaidi kuhusu suala lake la uchekeshaji, mafanikio yake mengi. Sasa twende kwenye in or out na Jo Wonder. Na unajua kwenye maisha kuna vitu ambavyo vinakupa furaha na pia kuna vitu ambavyo vinakuhuzunisha. Sasa mimi na Jo Wonder leo nataka ashare na nyinyi kuhusu happy story yake ambayo alishakutana nayo kwenye maisha au sad story ambayo alishakutana nayo kwenye maisha. Usitoke, hii ni Keti na Debby.
Keti na Debby. In or out.
Tumerudi kwenye in or out, na in or out leo nimeketi na Joe aniambie kitu gani ambacho kilishawahi kumpa furaha kwenye maisha au kitu gani ambacho kiliwahi kumuhuzunisha kwenye maisha. So atashare na nyinyi leo happy story or sad story. Na Joe, tumerudi, nataka ushare na mashabiki zako na wanaokutazama ni kitu gani ambacho kilishawahi kukupa furaha au kukuhuzunisha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunaanza na furaha au huzuni?
Furaha ni vitu ambavyo kwa sababu ni mchekeshaji, kwa obvious na natoa vitu ambavyo ninavyofikiria.
Yeah.
Kwa furaha mara nyingi hivyo vitu watu wanavijua kwamba huyu muda wote yuko happy. Lakini mimi nitachagua sad.
Okay.
Kiukweli watu hawajui tu, unajua mimi pia ni binadamu. Mimi pia ni binadamu. Mimi nishawahi kuingia kwenye mahusiano ambayo walikuwa serious sana, ni kwamba nilikuwa na wish kwamba huyu mtu nifanye naye maisha hivyo. Lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo.
Ilikuwaje?
Well, unajua unapokuwa kwenye mahusiano kuna vitu unajaribu kuwa unawaza, okay, mimi mtu nilionaye huyu anafikiria jinsi mimi ninavyofikiria juu yake au vipi? Unajua zile. Kwa hiyo unakuwa una wish nitake kujua. Unajua, na njia rahisi ya kutaka kujua ni yule mtu jinsi, the way jinsi anavyokupresent kwa watu. Na njia rahisi ni labda simu yake nini. Mimi watu wanasema kwamba masuala usishike simu ya mpenzi, si nini.
Yeah.
Sasa utajuaje kwamba huyu mtu anakupenda kweli au hakupendi? Kwa hiyo kuna siku nikachukua tu simu yake, alikuwa yupo, nikajaribu kukagua kagua, kiukweli niliumia sana kwa sababu vitu ambavyo nilivyokuwa nimevikuta kule.
Yeye alikuwa wapi mpaka simu yake ukawa na wewe?
Kiukweli alipataga matatizo kidogo, akawa yuko alishtakiwa, alikuwa ni yuko polisi. Ya, kwa mimi ndio nilikuwa mtu wake wa karibu, masuala ya kumwekea dhamana, sio na nini. Kwa hiyo vile vitu ambavyo pale polisi nikabidhiwa ilikuwa ni simu yake. Ya, kwa sasa ile unajua, sasa mpenzi wangu, ngoja niangalie. Unajua una wish kwamba hivi anakuzungumziaje kwa mashoga zake, unajua
Yeah.
nilichokikuta huwezi amini, yani shoga yangu.
Ulikutana na nini?
Hatari, hatari kitu nilichokikuta kiukweli. Hatari, yani ni hatari kwamba kile kitu ambacho nilikuwa nakiexpect ni tofauti kabisa. Kwa mwenzangu alikuwa kumbe yeye ana malengo kabisa, yani ya kusema kwamba labda nitakuwa, yani yeye kumbe yeye alikuwa sijui kwamba labda unajua ile kwamba bora liende mahusiano ambayo niko mimi na yeye, yani labda anataka tu kufanya vitu fulani tu maisha yake mengi, yani anawaza vingine tofauti na mimi.
Hebu yeah. Okay. Bwana Ulikuta message au ulikuta nini?
Ya, nikuta message, nikuta vitu kibao sana, nikuta vitu kibao sana, nikuta mambo mengi kwa kweli.
Hebu niambie.
Usaliti, yani unajua zile, yani vitu kibao yani.
Okay, basi share na sisi hata message mbili tatu ambazo ulizozikuta ukasema da, hizi message hapana.
Nakumbuka alisafiri kwa alikaa kama miezi miwili, alikuwa anaishi Mwanza, familia yake iko Mwanza, mimi ni kwamba wazazi na nini, ni mtu wa Mwanza. Kwa alisafiri akakaa kama miezi miwili hivi. Kwa hiyo kuna kipindi aliniaga akaniambia, bwana mimi nataka kuja Dar es Salaam, lakini lazima kwanza niende nikamsalimia shangazi yangu, kwa sababu mimi sijawahi kufika Mwanza kikweli.
Yeah.
Akaniambia ngoja niende kumsalimia shangazi yangu, Yuko sehemu fulani, aliniambia, nimesahau hiyo sehemu. Kwa hiyo ni mbali kidogo na hapo anapoishi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kufika kule asa okay, nikamwambia basi sawa, tutakuwa tunawasiliana nini na nini, unajua zile.
Mm.
Basi yeye akaenda. Kwenda kweli mpaka amefika hiyo sehemu, akaniambia bwana baby, mimi nimefika.
Mm.
Kwa hiyo mimi hapa sasa ni kwa shangazi. Kwa hiyo naomba nipe muda kidogo niwe nafanya kazi nini, kwa sababu shangazi yangu ni mgonjwa.
Yeah.
Kabla bila shaka. Yeah. Kwa sasa unajua zile kama mtu uko naye kwenye mahusiano.
Mm.
Unajua zile. Sasa unatamani, okay, mbona mtu yuko kimya?
Mm.
Mbona mtu yuko kimya? Ingawa unampigia simu kila wakati, baby vipi?
Mm.
Huwezi amini, kuna kafikia point akawa hapokei simu.
Tena.
Akawa hapokei simu, huwezi amini ile siku nzima mpaka kesho yake asubuhi.
Mm.
Ndio anatafuta, oh baby I'm sorry, sina nini nini.
Mm.
Akaniambia vitu kwamba sio nini na nini, sijui makazi, sio nini na nini.
Mm.
Unajua zile.
Yeah.
Lakini kiukweli unajua mtu sijui, lakini mtu kiwa unampenda kuna hofu unakuwa unajipata.
Mm.
Yaani kiukweli siku ile nilikuwa sina raha kabisa yani.
Yeah. Du.
Unajua kuna mtu mwingine anakuambia, nilikuwa na kazi nini nini, utaelewa, lakini ile siku huwezi amini nilikuwa sina raha, nikawa nikaka doubt, nikasema okay, hii tarehe ngoja ni save.
Mm. Yeah. Ilikuwa tarehe ngapi?
Kwamba hii tarehe ngoja ni kariri, nitajua ni namna ya kufanya.
Mhm.
Basi akarudi Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam, sasa ndio ile siku ambayo mimi nimeshika simu yake nikasema ngoja nipekue sasa ile tarehe.
Mhm.
Unajua nikakuta message za ajabu, kumbe alienda kukutana na mtu wake huko, alienda bar huko akanywa.
I see.
Ndio ile asubuhi.
Mm. Du.
Kiukweli mimi kaja nikamwambia mama, kuna moja mbili tatu, kiukweli kwa namna hii mimi siwezi
Kuwa na
kuendelea tena, kwa sababu kiukweli sasa itakuwa haina maana. Kumbe mimi nawaza mengine, una mambo yako mengine. Yeah.
hiyo time nilikuwa ni mwaka gani?
Hii miaka 4 imepita. Miaka 4 ni miaka 4 imepita.
Kitambo. Before hata hujaanza comedy.
Yeah, sijaanza comedy kipindi hicho, sijaanza comedy tu, ni zile tu kwamba uko tu unafanya mambo yako mengine.
Mm.
Yeah.
Mm. Kwa hiyo na wewe je ukalia?
Kiukweli kwa sawa kulia niseme mnafiki, mimi sijawahi kulia, lakini ile unaumia ndani kwa ndani, inakukula yani. Sasa ilinichukua muda sana, ilinichukua muda sana.
Mm.
Yaani eti kwamba yani ndio mpaka leo sijaingia kwenye mahusiano.
Mm.
Kwa sababu yani unakuwa unaogopa.
Mm.
Bwana, yatanikutokea yale yale.
Yale yale. Kwa hiyo una lipi la kuambia mashabiki zako kuhusu mapenzi? Share nao basi japata kidogo.
Kuhusu swala la mapenzi, unajua hamna mtu ambaye ni mkamilifu.
Mhm.
Hamna mtu ambaye ni mkamilifu katika hii dunia.
Mm.
Unachotakiwa ni kwamba ni kuchagua mmoja ambaye unaweza kuvumilia mapungufu yake, kufanya naye maisha.
Mhm. Mm.
Hivyo naweza nikamwambia.
Mhm. Ah, Jo bwana, jana nikaona umeandika kuna style mpya imeingia. Sasa hiyo style mtazamaji Jo ataniambia hiyo style, lakini pia umesikia mengi kuhusu in or out yake, story yake ya kuhuzunisha kuhusu mapenzi yamemuumiza kwa kiasi gani, na hiyo ndio in or out ya Jo Wonder.
Keti na Debby. In or out.
Mtazamaji, tumerudi kwenye Keti na Debby. Mbele ya kamera ameketi Debby, lakini pia nyuma ya kamera amesimama Mr. Frankie pamoja na Dastan. Anatufanya sisi tuonekane vizuri kabisa, na huyu niliyeketi naye ambaye ni Jo Wonder. So nimerudi na Jo kwa kumalizia. Jo, kwanza nataka uniambie hiyo style ambayo imekuja sasa hivi.
Yeah, well, unajua mi comedy ninayofanya ni inaendaga na trending za matukio mapya hiyo zile.
Mm. Mm.
Kama unavyokumbuka hapa juzi kati kuna tukio limetokea kwamba mtu na mpenzi wake amemuua mpenzi wake naye akajiua.
Mm.
Unajua zile.
Mm.
Kwa kama mi comedian, kiukweli ni kitu ambacho mimi mwenyewe kimenihuzunisha, lakini sasa najaribu kufanya kwamba okay, kila kitu mi nahisi ni comedy.
Sure.
Yaani mi kila kitu nachokiona kinachotokea ni comedy.
Mm.
Sasa unakiweka kwa namna gani?
Mm. Yeah.
Ndio zile kwamba mtu na mpenzi wake wameoana, sijui nini, masuala sijui missed call tatu, sijui na nini. Kwa hiyo ndo nikasema ngoja nipite nayo.
Mm.
Kwa hiyo hamna tu, ni hamna chochote, ni kwamba tu unafanya namna kwamba ukiweke kwenye comedy tu. Yeah.
Okay. Mwanzo uliniambia unaweza kufanya stand up comedy.
No.
Sasa nataka uassume Hii ndio stage and then watu kule wanakuangalia, tuchekeshe.
Ah, I see. Sasa. Ah. Okay. Sasa si nianzie wapi? Maanake sasa
Anzia hapo hapo.
unajua umenisurprise sana kwa sababu yani wewe mwenyewe umenichekesha yani.
Yeah.
Kwamba nawaona tu. Mnakaa kama mnajiulizana tu, mnaulizana tu Unanipenda mi? Aha, unanitaka pia? Hamna lolote.
Jamani.
Nawapa wiki hii moja tu, mtaachana jamani.
Moja. Jamani. Kwa nini jamani? Kwa nini unapenda kulitumia hilo neno jamani?
Jamani, okay. Jamani ni kama ni tuseme sio ni identity au tuseme ni slogan, sio ni tuweke vipi. Lakini ili kwamba mtu ajue ni mtu fulani lazima uiweke, yani lazima nitumie jamani. Kwa sababu kuna video fulani nilifanya kwa the way jinsi ninavyotamka. Alafu sikupanga kwamba eti ngoja sasa nianze na jamani, Ni kwamba nilifanya video fulani watu wakaipenda na comments, hiyo jamani uliyoitaja, hiyo jamani, hiyo jamani, Mr Jamani si. Kwa hiyo mimi vile ndo nikasema, kumbe ngoja nipite nayo hii. Yeah, sure. Nakumbuka paka Dulivan alikuja aka comment. Akasema, bwana hiyo jamani yako hiyo.
Wow.
Nikasema okay, ame appreciate na ni mtu ambaye pia namfuatilia hivyo.
Amazing. Tunaweza kupata vipi kupitia mitandao ya kijamii?
Well, Jo Wonder. Yani mimi kokote kule. Yani ni Jo Wonder.
Panda.
YouTube, Instagram, TikTok ni Jo Wonder.
Unawaahidi nini mashabiki zako wanaokufuatilia?
Kiukweli kitu ambacho kwa sababu okay, sasa hivi namshukuru Mungu kwamba watu wana appreciate, wananifahamu baadhi, na naendelea kupambana na kupambania nani yangu. Kiukweli vitu ambavyo ni kwa sababu hapa mimi naweza nikasema bado hawajajua kwamba huyu ndio Joe, huyu Wonder wangu bado. Kwa sababu sasa hivi nina kakati, nafikiri kama sio mwezi huu mwezi ujao nitakuwa sasa nafanya big production.
Okay. Wow.
Nafanya kipindi live na kitakuwa kinaruka sana sana YouTube na Instagram. Ya mara nyingi ni nafikiri ni YouTube.
Okay. Okay.
Ambayo ndio utajua kwamba kumbe jamaa ndio Jo Wonder.
Kumbe.
Ya hapa wengine tuna nani nani tu. Yeah, sure.
So huyo alikuwa ni Jo Wonder. Niliketi naye kwa siku hii ya leo, tumeongea mengi zaidi, amekujuza mengi na ametuahidi vingi, tuone kama atavitekeleza. Sisi kama mashabiki tunamsubiri kwa hamu atimize yale ambayo ametuahidi. Langu jina ni Debby, niliketi na Jo Wonder kwa siku hii ya leo, lakini nyuma ya kamera amesimama Mr. Frank pamoja na Dastan, wanatufanya tuonekane vizuri kabisa kama utuonavyo hapo. Naitwa Debby, utanipata kupitia Instagram @iamdebbie31, yani ile 31. Lakini pia nikukumbushe tu subscribe YouTube channel ya DSJ TV uwe wa kwanza kupata notifications zote. Kisha ukitoka hapo nenda Instagram andika dsj_media uone matukio mbalimbali. Hii ni Keti na Debby, we love you.
Keti na Debby.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.